Kwamba yupo Yesu anayeokoa. Mimi mwenzenu nilikuwa nikisikia kwamba yupo Yesu anayeokoa.
Anajua kunipepelea, anajua kunibembeleza, anajua kunihudumia.
Anajua huyu Yesu, anajua hakuna kama yeye, anajua huyu Yesu anahudumia, anapepelea, anajua, anajua huyu Yesu.
Huyu Yesu anajua kunipepelea, anajua kunibembeleza, anajua kunihudumia. Huyu Yesu anajua, anajua, anajua kunipepelea, anajua kunibembeleza. Huyu Yesu.
Mimi sikuwa hivi mwenzenu, Yesu mwenyewe kanibadilisha. Mimi nilikuwa mtu niliyedharaulika, huyu Yesu kaniinua.
Mke wangu, kipenzi cha moyo wangu, wewe ndiwe chaguo langu, hakuna mwinginewe duniani zaidi yako wewe mpenzi wangu. Vile nakupenda Mungu mwenyewe anajua. Mke wa misali, maombi, sala na dua, uko vizuri kwa sura ta tabia, daima ndakulinda, ndakutunza, hilo tambua.
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Oh mama, mama,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
Mke wa misali,
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
uliyejawa hekima,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
Oh ubavu wangu
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Oh uko vizuri,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
nyama kati ya nyama zangu,
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Ah, mpenzi wangu,
Nakupenda, nakupenda hivyo ulivyo.
Nakupenda mama. Tazama leo imekuwa siku njema, mwanzo wa maisha yangu na wewe. Niendapo kazini uniombee, nirudipo kazini unipokee. Tupatapo tukosapo tumshukuru Mungu we, maana yeye ndiye awezeshaye. Siri za ndani ninaomba zibaki ndani, siri za ndani ninaomba zibaki ndani. Asijue shangazi wala muzazi, kiongozi wala balozi,
Yabaki kuwa siri yetu.
Tena watu ache na nyumba yetu, yabaki
Yabaki kuwa siri yetu.
Tumelala chini, tumelala njaa, tumekula nyama hatujiwezi.
Yabaki kuwa siri yetu.
Asijue shangazi wala muzazi, kiongozi wala balozi,
Yabaki kuwa siri yetu.
Tena watu ache na nyumba yetu, yabaki
Yabaki kuwa siri yetu.
Tumelala chini, tumelala njaa, tumekula nyama hatujiwezi.
Umenitoa na hapa nilipo nashukuru. Umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu. Ni jambo gani gumu linitoe kwako? Ni jambo gani gumu linitoe kwako? Umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu, umenitoa mbali Bwana wangu. Ile hali ya mwanzo si kama ya sasa, yale maisha ya mwanzo si kama ya sasa. Hakika kumucha Bwana ni chanzo cha maarifa, kumucha Bwana ni chanzo cha maarifa. Muzulie sisi twang'ang'ania kwake, muzulie sisi twang'ang'ania kwake.
Muzulie, muzulie, muzulie Yesu.
Msaada wa karibu,
Muzulie, muzulie, muzulie Yesu.
kimbilio la wanyonge,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
twajipelekeza kwako,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
hatuwezi kukwacha Baba.
Muzulie, muzulie, muzulie Yesu.
Muzulie Baba,
Muzulie, muzulie, muzulie Yesu.
twang'ang'ania kama Yakobo,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
tunataka baraka zako Baba,
Muzulie, sisi twang'ang'ania kwake.
hatutoki mbele Baba.
Ametupa mili mizuri, ametupa kazi nzuri, ametusafisha Jehova Rafa. Familia zetu Yesu anazitunza, maisha yetu yeye ameyabariki. Acha tumwimbie, oh, anastahili sifa, anatutetea, anatuinua, anatubariki Jehova Jireh. Yele, yele, lele, lele.
Waliokuwa wakufeli sasa wameinuliwa. Kwa nini usiseme wewe mzuri?
Umejulikana kwa mataifa, hakika wewe ni Mungu pekee. Umejulikana kwa mataifa, hakika wewe ni Mungu pekee. Umejulikana kwa mataifa, hakika wewe ni Mungu pekee. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Wapo walosema huwezi ponya, lakini Yesu umetuponya. Wapo walosema huwezi kubariki, wapo walosema huwezi ponya, lakini Yesu umetuponya. Wapo walosema huwezi kubariki. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. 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 Walosema no na waseme yes, baraka zetu zote zimekuwa yes. Walosema no na waseme yes, au walosema no na waseme yes, baraka zetu zote zimekuwa yes. Walosema no na waseme yes. Oh, umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Wapo walosema huwezi oa, lakini Mungu kakupa mke. Wapo walosema huwezi kuolewa, Mungu kakupa mume. Walosema huwezi kupata mtoto, Mungu kakupatia. Walosema huwezi kujenga nyumba yako, Mungu amekupatia. Walosema huwezi kupata mume, sasa ni kicheko tena, sasa ni kicheko tena, sasa ni kicheko tena, vile Mungu alivyokubariki.
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina.
Tunarudi kidogo kidogo. Tulikuwa tunachangamsha damu kidogo. Tulikuwa tunatest mitambo.
Historia nzuri ya maisha kati ya hawa watu wawili, Emmanuel pamoja na Nelly. Kwa upendo kabisa na sisi tumekuja kushuhudia tukio hili la baraka ambalo linampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tupigeni makofi kwa ajili ya upendo kwao wageni waliko, wapige makofi mengi mengi mengi. Safi. Sherehe ni mambo manne: tunakula, tunakunywa, tunacheza, tunafurahi kwa bibi harusi. Hivyo basi ilikuwa tuna testi mitambo kidogo, tujione kama tuko vizuri, tuko safi kwa ajili ya usiku wa Ima pamoja na Nelly. Nimeona wageni waliko mko vizuri, mmefurahi. Jipigeni tena makofi tafadhali, jipigeni makofi tena tena. Tumeshaanza, tuko rasmi kwa ajili ya sherehe yetu. Studio naomba tena endelee nyimbo nzuri, tuje tena hapa tucheze wakati tunasubiri utaratibu wa wazazi. Baada ya hapo tunakuwa tumeshaanza sherehe yetu. Watu na makabila. Humo sasa, humo humo humo. Wapi Wanyakyusa? Wazazi upande wa mwanaume, wazazi upande wa bibi harusi. Mr. and Mrs. Wazazi kwanza, tukishahesabika simameni hapo hapo. Studio naomba nyimbo kwa ajili ya unaona idadi yao, wazazi na familia nzima ya Nyelanyela. Wageni walikuwa tupige makofi kwa ajili ya wazazi wetu. Wazaa chema hao. Hey. Uinuliwe Bwana. Umetenda mema.
Yeah.
Twende.
Sanga Yahweh.
Tusiende kukaa, wageni waliko ruksa tuje kucheza na wazazi wetu. Wazazi wa Ima.
Uinuliwe Mungu wa mbinguni Baba, uinuliwe, umetenda mema.
Hey. Piteni katikati hapa, piteni hapa, piteni hapa wazazi. Piteni hapa katikati, pita katikati, pita katikati.
Chema na Mbeya. Hongereni sana kwa kuungana na familia nzuri ya Mr. and Mrs. Nyelanyela. Huyu mtoto amefanyika baraka, nao wakampa jina zuri ambalo linafahamika kwa jina la Anyupilye Sikujua Sanga au jina la Nelly. Jipigeni makofi kwa kuzaa mtoto mzuri ambaye amewaheshimisha Mbeya. Lakini vile vile wakina Nyelanyela nao leo wanakumbuka miaka kadhaa nyuma ambao Mungu aliwapa mtoto na baraka wa kwanza wa kiume, wakamwita Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi pale Nsalala. Jipigeni makofi wazazi kwa kupata baraka nzuri namna hiyo. Safi, sasa ni muda mzuri groomers pamoja na maids, wakati ni wenu, the flower of the night, tusafishe njia. Wacha uwe. Umo, umo, makofi. Na mimi nipo. Asante studio. Safi sana. Aho.
Yashindikisha Satana wabwela kati.
Uko. Ehe. Twende.
Wabwela kati. Bena te bachipa kati. Satana.
Leo wanakumbushia. Twende.
Masobora ote.
Zungukeni. Zunguka.
Tufukiwa chulu ni kwa buluma. Tangi kuni kuna ila chishira.
Asante studio. Mengi maharusi wa zamani. Leo wanakumbushia, hongereni sana. Mmepata kafusa kidogo. Mmekumbushia enzi zenu. Wapungeni mikono wageni walikuwa namna hii. Pigeni makofi wageni walikwa. Safi, sasa hawa ni wasindikizaji rasmi kabisa. Naenda kuwaingiza wale watu sasa ambao ndio wametufanya sisi kuwepo usiku wa leo. Naomba sasa waruhusu Mr. and Mrs. Asante studio kwanza. Jamani, nyimbo hii ni nyimbo moja nzuri sana ya zamani na ni nyimbo ambayo ni ya dini, ina mandhari mazuri. Wao wamechagua, wanataka tucheze tufurahi wote pamoja. Wageni walikwa. Twende. Wow. Twende. Wow. Makofi wageni walikuwa, makofi mengi. Sawa. Wow. Tuwageukia wageni walikwa. Wageni walikwa, tusimame sasa, tuje kupiga nao selfie, tucheze pamoja nao, tuwasumbue watu, tuwapongeze. Oh.
Wazazi pande zote tutainuka kuja kucheza nao. Tuinuke sasa wazazi, kuja kucheza na watoto wetu tafadhali, tuwapongeze siku yao ya leo, tucheze kwa pamoja. Wageni waalikwa, twende uende kamera zetu chini. Sio gonga na mwenzio. Samia Nkoyo, Samia Nkoyo, upo sasa, gonga na mwenzio. Samia Nkoyo, hey. Samia Nkoyo, Samia Nkoyo. Twende chini chini, tushuke.
Alitoka moto. Moto ya nani? Moto ya Yesu.
Nimemwita mzee Nyelanyela, amenifurahisha, amefurahi kweli. Alikuwa anaruka, wangapi amemuona? Asante sana mzee, hongera sana kwa ushindi, mwanao amekuheshimisha. Basi leo nikakae. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen. Lakini wapendwa wageni waalikwa, kiukweli niwapongeze sana, mmeitendea haki usiku mzuri wa Emmanuel pamoja na Nelly. Mmefurahi dola ya sherehe, mmeambukizana upako kwa sababu sio ugonjwa. Jipigeni makofi tafadhali. Safi. Sasa nitaomba bibi harusi ufanye majukumu yako. Nitaomba kwanza bwana harusi mkabidhi ua bibi harusi, kabidhi mwenzio kwa msindikizaji wako, mrekebishe vizuri suti kioo chake. Wageni waalikwa, makofi, makofi. Wageni waalikwa, makofi kwake jamani. Asante, asante, asante. Asante. Handsome boy, Black America, ndevu za kushikika, afro kiasi. Makofi mengi tafadhali. Emmanuel yeye ni mtoto wa kwanza wa kiume kuzaliwa kutoka kwenye familia ya Mr. and Mrs. Nyelanyela. Lakini pia mtu huyu amegraduate UDOM, hapo alipo na professional ni mwalimu. Pigeni makofi mengi tafadhali. Kwanza hapo alipo ameokoka na ana hofu ya Mungu. Na hapo alipo yeye ni CEO, kwa maana na studio mnayoona na shuti leo. Hapo alipo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hapo alipo yeye ni designer, lakini pia ni director. Mpigieni makofi mengi tafadhali. Lakini pia yeye ndo amekuwa daraja kwa nguvu ya upendo aliyokuwa nayo, akaona tabu kuondoka hapa mpaka kwenda kule Isapolano Makete Njombe kukutana na ubavu wake. Pigeni makofi mengi tafadhali huyu binti. Sasa nitaomba taratibu, mtakuwa mnaenda kwenye kiti yenu kuketi. Wakati wa kamati tuje kwa ajili ya kufungua sherehe. Taratibu studio, naomba warudishe.
Everything you put your hand go up. You may go open doors. You said go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every your own in no go take. Amen. If you find work to your own, God said go to you.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha.
Asante studio.
Ukisema umetenda.
Wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Karibuni sana wageni waalikwa. Napenda niwashukuru wote mliokuja kwenye sherehe hii. Asante na Mungu awabariki. Pili, nashukuru kwa michango yenu mliotuwezesha mpaka kufika dakika nani hapa sehemu. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana sana. Napenda nitangaze kwamba sherehe, nisipoteze muda.
Baba, katika jina la Yesu, unastahili sifa, heshima, utukufu na uweza mkubwa, kwa sababu wewe ni Mungu unayetuwezesha Bwana.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kuwezesha watumishi wako, umewaponya, umewatetea Bwana, hata umekuwepo. Ubarikiwe Mungu na kuinuliwa katika jina la Yesu. Basi Baba, tunakabidhi sherehe hii mikononi mwako, tunapoendelea nayo Bwana, kwa usike katikati yetu. Kupitia jina lako Yesu, tunaharibu ratiba za shetani zikashindwa na kunyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaalika ulinzi wako, amani yako ikatawale kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Naomba nikishukuru, amen.
Sana kamati. Basi studio, naomba nirejeshe wakiwa narudi taratibu. Mwenyekiti, anzisha msafara
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe.
moja kwa moja. Basi sasa naomba niwainue maharusi wetu tuje hapa mbele kwa ajili ya utambulisho. Wakati huo ni kuombe mtu wa keki, naomba tuonane hapo mlangoni. Studio, naomba wapeleke sasa maharusi. Asante studio. Basi moja kwa moja naomba nimpe maiki bwana harusi wa usiku wa leo. Tambulisha wewe, ndugu zako, hatimaye utampa ubavu wako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Watanzania wengi wanataka useme na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, ndio waseme sauti kubwa, lakini na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Mbele yenu tumesimama wahusika wakuu wa shughuli hii, ingali wewe ndio mhusika wetu wa kwanza. Nimepewa kipengele cha utambulisho. Basi kwa wakati huu ninawatambulisha kwenu aliyekamata akili yangu na fahamu yangu, ambaye ndiye malkia wangu, mtoto wa Isaprano Makete Njombe huko.
Makofi mengi jamani, bwana harusi anajidai.
Asante sana. MC wa mchana alisema niliona rangi yangu na nikapata rangi ambayo inaenda, nadhani umenielewa, cheupe wangu. Asante sana. Kwa majina yake, jina rahisi sana, anaitwa Nelly, lakini jina la kuzaliwa anaitwa Anyupilye Sikujua Sanga. Asante sana. Basi kwa nafasi ya pili nawatambulisha kwenu kwa Kiswahili kifupi cha kwenye Biblia, miungu wangu wa pili, baba yangu na mama yangu, naomba wasimame. Asante. Basi kwa nafasi hii nawatambulisha dada zangu wa tumbo moja na baba yangu, na amini wa tumbo moja, naomba wasimame. Kwa nafasi ya kuwatambulisha mdogo wangu wa kiume, mdogo wangu wa kiume nikitoka mimi anabaki yeye tu, tuko wawili kwetu wa kiume, ni huyo hapo, alisahau nafasi. Asante sana. Kwa nafasi hii pia anaenda kuwatambulisha mjomba, wapungie watu mikono. Mjomba, mjomba, hiyo ni nafasi yako kabisa. Asante mamdogo, niende haraka. Wadogo zangu wa kike wote muwapungie watu mikono. Mbona mmecheka jamani? Wanacheka nini jamani? Mimi sijaelewa, mmefurahi nini? Aha, shangazi, safi kabisa. Bibi zangu wasimame wapungie watu mikono. Bibi, amina, amina, amina.
Kina mdogo nimewanyenyua naamini. Dani usimame uwapungie watu mikono. Dani usimame, Dani usimame. Asante sana, asante sana. Huyu ni mtoto wa mama mdogo wangu kabisa. Mimi ni mkubwa wake, ni kaka yake. Watu wanasema huyu ni mkubwa sana, ni mimi ni kaka yake. Nimemzidi miezi miwili. Haleluya. Nadhani hata mama mdogo. Producer ambaye pia ni msindikizaji wangu katika siku ya leo, basi awapungie watu mikono. Asante sana kwa nafasi hii na watambulisha watu ambao walikuwa wananitangulia mbele. Amini madansa wangu, naomba msimame mwapungie watu mikono. Asante sana. Basi kwa nafasi ya upendeleo na watambulisha kwenu vijana wangu ambao nafanya nao kazi pale ofisini, Wajumbe Studio. Sana huyo ndio mchungaji aliyenilea mahali hapo. Msimame. Asante sana, asante sana, asante, mbarikiwe na Bwana.
Makofi mengi kwa ajili ya bwana harusi. Kuna kitu kimoja nimekigundua kwa Ima, kama mmeona kwa ajili ya utambulisho.
Sherehe safi. Mbona sauti ndogo, mmenuna? Sherehe safi.
Safi.
Aya, asanteni. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu, mpenzi wangu.
Ehe.
Ana majina mengi.
Ehe.
Naanza, anaitwa Emmanuel Stefano Mgala Nyelanyela.
Ehe. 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 Wow, makofi mengi.
Babangu na mamangu popote walipo wasimame. Mama mdogo wangu popote alipo asimame. Mjomba wangu popote alipo asimame. Baba mdogo zangu popote alipo asimame. Mlezi wangu popote alipo asimame. Kaka zangu popote walipo wasimame. Dada zangu popote walipo wasimame. Mjomba wangu mume wa shangazi yangu. Mzee wangu wa kanisa popote alipo asimame. Jirani zangu, kuna watu wamewasindikiza wazazi wangu popote walipo wasimame. Kama wapo washirika wenzangu kushoto, kuna matroni wangu ajitambulishe na mama.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mrs. Mchungaji Waziri kutoka kanisa la Bonde la Baraka. Tunawakaribisha sana na Mungu awabariki sana kwa upendo wenu ulio mkuu. Amina.
Asante, makofi mengi kwa ajili ya mama mchungaji, kwamba ndoa yenu inalindwa na damu ya Yesu na nyinyi ni watu ambao. Lakini pia ishara ya kukata, ishara ya msalaba ni kwamba mnakatakata vitu hamuwezi, haiwezi. Leo mbele ya watu kwenye ukumbi mzuri tunathibitisha hilo. Makofi mengi jamani na vigelegele. 1, 2, 3. Ishara ya msalaba, afu unashusha mpaka chini. 1, nitarudia, safi. 1, 2, 3, twende. Safi.
Kiunganisha Mungu mwanadamu wasikitenganishe.
Paka kwenye keki.
Niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tustay, tusiachane.
Twende mlishe. Ima anatunyanyasa jamani. Ima huyu kweli Ima. Makofi mengi, Ima anatamba.
Lishe sasa. Unatunyoosha sana Ima leo. Mako. Asante bibi. Chukua kipande cha keki. Jamani, leo Ima mmemuona ana furaha furaha, anacheka cheka tu yani. Akitoka kwa Bwana la sana. Makofi. Makofi pia kwao maharusi wa zamani.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Eliya, Eliya, ya watu mwageni maji.
Kwa maombi ambayo alikuwa anaomba ya baba na mwana pia, mlishe na mama pia. Basi naomba keki.
Karibu, karibu wifi nyumbani. Karibu, karibu wifi nyumbani. We wifi, wifi karibu.
Pokeeni keki hiyo.
Wifi karibu.
Tujibu mashambulizi kidogo. Hebu mbebe, mzungushe, mrudishe hapa. Aweza akapiga magoti huko. Pima uzito. Wapi makofi? Ni nani ambaye alikuwa anakupush push kwamba mwanangu utaoa lini? Mkwe utaniletea lini wewe Ima wewe? Naomba tuambie.
Ma MC wa leo mnanikaba. Mnanikaba. Swali nimeulizwa kama ile mchana nimpata jasho. Mke wangu anajua hapa ananisaidia na kunifuta jasho. Asante sana mke wangu, asante. Ngoja niwajibu. Swali hilo MC, kabla sijajibu, lakini naamini na wewe haujaoa, mimi nasema uende ukaoe, ili wakikuuliza siku nyingine ukasemaje aliniuliza nyeranyera alisema, nakusaidia jibu lijalo. Haleluya. Uoe mtumishi wa Bwana. Hilo swali kwa baba na mama. Baba na mama ana mwanya mzuri pale. Ubarikiwe sana. Watumishi wa Bwana, baba na mama, ni nani anakuwa wa kwanza kumuuliza mtoto maswali? Anakuwa nani? Anakuwa maba. Anakuwa maba. Aha, MC, jibu lako ni rahisi tu. Limepatikana bwana.
Nataka nisikie kutoka kinywani mwako.
Kinywani mwangu aliyekuwa ananiuliza unaoa lini? We mwana wetu ukulile ni ndevu hizo ukuleta kamwana li. Hichi ni kizungu, sijataka wasikie ndugu zangu pembeni, nimewateta. Umaiwe hata lile. Asante sana.
Ni MC sasa. Na sisi MC kisha tupa mic. Jamani, makofi mengi kwa mama, majibu yake yamejibiwa kwa kweli. Piga makofi mengi kwa ajili ya mama. Wazazi wengi hasa wa mama huwa wanaamliwa hivi. Mama inuka sasa. Ehe. Ima cheza kidogo na mama.
Sana kimawazo. Mama, mama, mama.
Wazazi wa mama,
Kipenzi cha Mungu
wazazi tuinuke tumtunze mama kidogo jamani.
Wanaume wanaweza kuumia lakini si kama Nikupe nini?
Baba, mama sogea hapa na wewe.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa.
Ima naimba kwa
Nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana, ai, nakuombea upumzike salama, tabia na heshima, ai, ulinifundisha vyema. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli mama, matatizo. Mama, ninakupenda mama, mama ninakuheshimu mama, mama ninakupenda mama, mama ninakuheshimu. Miezi 9 tumboni sijui lolote, ila mama kabisa uliningojea, ukashona na sare kusubiri nianze shule, wakasema chizi yule ulionipa hayanunuliki, upendo wa mama nakukubali wewe, mama, mama ninakupenda mama, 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 mama ninakuheshimu mama, mama ninakupenda mama, mama ninakuheshimu mama.
watu na
Ukitoa Mungu, mbunge ni wewe, ni wewe, ni wewe. Waziri ni wewe, ni wewe, ni wewe. Raisi ni wewe, ni wewe, ni wewe mama. Kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nitanunua na kanga zenye maneno mazuri uone, tena nitazichanga na sarafu nikupe utune. Nitanunua na kanga zenye maneno mazuri uone, tena nikizichanga nitakupa na noti uone. Mama, sijasahau sadaka zako kutoka moyoni uliponipa wakati mama yangu hauna mama. Tena kama nikienda mama, jua ninakuthamini.
mama na mwana na
Huyo huyo mama,
Siri za ndani ninaomba zibaki ndani, siri za ndani ninaomba zibaki ndani, asijue shangazi wala mzazi, kiongozi wala balozi.
Makofi jamani, makofi, makofi.
Tena watu wache na nyumba yetu yabaki.
Wow. Hakika.
Tumelala chini, tumelala njaa, tumekula nyama, hatujiwezi. Asijue shangazi wala mzazi, kiongozi wala balozi.
Wow.
Tena watu wache na nyumba yetu yabaki. Tumelala chini, tumelala njaa, tumekula nyama, hatujiwezi.
Asante sana. Makofi mengi jamani kwa ajili ya maharusi hao. Asante studio. Asante studio, asante studio, asante studio. Tupige makofi mengi tafadhali, piga makofi mengi, piga makofi mengi. Emmanuel, hongera kwa nyimbo nzuri, ina ujumbe mzuri. Hakika Mungu amekupa kufanana na wewe. Basi nitaomba sasa nikuombe floor manager mara moja hapa, watu wakuone ili kwa ajili ya kuandika zawadi. Tutoe zawadi moja kwa moja. Nimepata taarifa kidogo watu wanatakiwa wahi kuondoka. Sogeni hapa, kaeni katikati, simameni katikati hapa vizuri tupate picha. Floor manager nikuombe studio, nyimbo dakika moja. Kuhusu unamnywesha, kama kuhusu unapiga mwenyewe. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Safi. Sasa nitaomba tunaanza sisi maharusi, tunafungua hilo tukio. Watu wa picha tupate picha nzuri eh. Tugeukiane. Ehe, safi kabisa. Ima hapo pamoja na mkeo. Tugonge cheers 1 2 3 cheers. Mwenzie. Na wewe mnyweshe. Wazazi na sisi tugeukiane. Cheers 1 2 3 cheers. Tau. Kama nakuhusu unamnywesha mama na vinywaji. Asante. Sasa naomba tushike vinywaji vyetu maharusi eh. Tutagonga cheers na wageni waliko pamoja na wazazi. Sasa nitaomba mtanifuatisha. Naomba mnisikilize mimi tafadhali. Naomba mtasema Ee Mungu Baba, ya Emmanuel na Neema, siku hii ya leo na furaha hii ya leo iwe pamoja nasi mpaka Yesu anarudi. Kwa jina la Yesu. Safi, safi. Ukigonga cheers unarudi kukaa. Tuendelee kuandika majina eh? Tuendelee kuandika majina. Tupige mara moja dakika mbili. Gonga cheers na maharusi wewe. Twende. Gonga cheers rudi kukaa, gonga cheers rudi kukaa.
Endelee kuandika majina kule. Huko sasa haijirudi tena siku ya leo. Bado dakika moja. Gonga cheers, tunarudi, gonga cheers, tunarudi. Sherehe ni kufurahi.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze
Tuendelee kuandika majina tafadhali.
uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami.
Wakali wa Kwaito. Tunamalizia kugonga cheers namna hii.
DJ Chuka.
Tunarudi hivyo hivyo, tunarudi hivyo hivyo. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Sawa. Tunarudi. Bwana harusi, tafadhali twende tukajiandae pamoja na zawadi yetu. Wakati wa wazazi wa bibi harusi pia tunajiandaa, alafu nitaenda kusoma majina kama ambavyo nimesema, vikundi tu. Asante studio. Wakati wazazi safi wamejipanga vizuri, watu wa picha kazi kwenu na warudi kwa zawadi.
Lakini kwa sisi kama wazazi tunaona ni zawadi kubwa sana, kwa sababu huyu mtoto tumemlea katika mazingira ya kilimo mpaka leo ni mkulima. Kwa hiyo mkamwana, mimi ni mkulima hadi uwezo wa bei. Kwa kweli nasema kutoka rohoni mpaka nikasema Mungu, sijui utanipa mwanamke ambaye atakizi maisha tunayoishi na Mgala. Tumetoka mbali, maana sisi maisha yetu ni kilimo, ajira yetu ni kilimo, na mimi na Mgala tunasomesha watoto hawa kwa ajili ya kilimo. Sasa nami nakuomba kama mkamwana wangu, na mimi pamoja na familia yangu ya kwa Mgala tunakupa zawadi pamoja na mume wako kama heka 10.
Makofi mengi jamani.
Ile moja wako sio zawadi tuliyokuandalia katika familia yetu.
Asante studio, asante.
Mungu awabariki.
Makofi kwa ajili ya eka 10. Asante sana mama, Mungu awabariki kwa zawadi ambayo inadumu milele. Wazazi wa upande wa bibi harusi, tafadhali na nyie wakati wenu, wakati wote nitaenda kusoma haraka haraka majina niliyopewa na katibu.
Wa Maria toka Itende Lusungo na vijana wa Injili pamoja. No. Tuje wote kama tulivyosikia. Tuje wote kama tulivyosikia majina tafadhali. Tuwakabidhi, tuwakabidhi, tuwakabidhi.
Mimi napenda niwe karibu na wewe Bwana, niwe na wewe, univute niwe karibu na wewe. Rafiki yangu Yesu. Ninapenda, mimi napenda niwe karibu na wewe Bwana, niwe na wewe, univute niwe karibu na wewe.
Asante studio. Safi sana. Sasa niombe mama wa bibi harusi ana zawadi kwa Kayemba. Jamani, naomba mkae pale mpokee zawadi hiyo. Wakati wa watu hao wajiandae. Upendo Ezekia Kajenge, zawadi kwa mama. Nafikiri nimesema mtu mmoja sisomi. Rafiki zake wa utotoni wa Emanueli wajiandae. Rafiki zake wa utotoni wa Emanueli, wafanyabiashara anakofanyia mama. Wafanyabiashara anakofanyia mama. Watajiandaa rafiki zake wa utotoni wa Emanueli, alafu na wafanyabiashara anakofanyia mama. Naomba sasa mzazi wa bibi harusi karibu kwa ajili ya Kayemba.
Ekelekele
Namna hiyo. Asante. Studio, studio. Studio. Rafiki zake wa utotoni Emanueli, wafanyabiashara anakofanyia mama na machinga, watu watatu hao. Naomba tuje kwa pamoja. Wafanyabiashara, rafiki zake wa Emanueli wa utotoni, wafanyabiashara anakofanyia mama na machinga. Tafadhali tuje kwa kupuo tuokoe muda. Studio, twende. Twende la mwisho. Haraka haraka, twende haraka haraka.
Tukienda moja moja tupo wengi sana, tutaondoka muda umeenda. Hivyo basi wazazi wameketi pale, kama utaikuja zawadi yako inawahusu hao hapa, unawapa. Kama inawahusu wazazi utaonekana, ndio maana kuna video na kuna live. Lakini nikisema nifuate kila mtu tutaondoka muda umeenda, yaani tunaondoka usiku bado hatujala. Kwa hiyo muwe na amani kabisa na utaratibu. Huduma ya afya Itende, marafiki zake Maria toka Itende wakiongozwa na Mama Lilian. Kama inahusu wazazi wale pale, maharusi au hapa studio, naomba niletee.
Ujivunie, ubangaize, bara ya kazi lazima utafute, uburudike, jiachilie. Kweli yeye ni Mungu, hata ukikosa
Asante studio.
I don't change my name to God.
Mizengo.
I no more, I don't buy money.
Miongoni mwa watu tunaofanya kazi vizuri, tumpigie makofi Nyelanyela tafadhali. Nyelanyela yuko vizuri na tunafanya naye kazi kwa umoja. Kwanza mimi nipende kushukuru kwa kunipa mwaliko, maana alinipa mwaliko na nimeweza kufika hapa. Mungu awabariki kwa wageni wote mliofika. Lakini nataka niongee neno moja. Nyelanyela, hongera sana. Uwage ubachela. Mimi ninachoshukuru umeoa. Ila MC Lichi inatakiwa uoe.
Nataka tena, nataka tena.
Na katika washereheshaji Lichi unazungumziwa sana, umechelewa kuoa, inatakiwa uoe.
Wanakuja kukuua.
Watumishi wa Mungu tumuombee Bwana Lichi apate mchumba ambaye anastahili. Asante sana, asante sana, nawashukuru sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Nataka tena, nataka tena.
Naitwa Gwamaka maarufu kama Maka Director, na ndiye piga picha nayesema anashika nafasi ya kwanza katika mji wa Mbalizi mdogo. Asante.
Asante makofi. Asante. Studio, asante.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza.
Inuke wageni waalikwa, tuinuke. Inuka na zawadi yako kwa ajili ya maharusi wetu. Wageni waalikwa, tuinuke, tuinuke. Mkono wako ni baraka. Tuinuke bado dakika moja. Tuinuke wageni waalikwa, tuinuke, tuinuke. Bado dakika. Asante. Asante studio. Wakati tunamaliza malizia zawadi namna hiyo, niombe sasa mametsi wazazi samani, tuazimeni viti vinne mara moja hapa, wakalie maharusi kidogo. Sasa hivi wazazi na ndilo, tuende kwenye chakula. Naomba mniongeze viti viwili, wakishakalia tuna vitarejea tena. Twende wanakamati. Tuinuke huku nyuma, fika huku. Wote tuje huku nyuma, wote tuje nyuma. Natamani tujipange vizuri wote tuonekane kwenye picha. Mpaka huku rudi tujae vizuri hapa. Yaani lengo la kukaa huko sisi ndio kamati.
Napenda nitambulishe kamati yangu hii iliyofanya kazi nzito sana. Kwanza nipende kuwashukuru sana wanakamati. Mbarikiwe sana. Asante. Anayeongea hapa ndio mwenyekiti wa kamati hii nzito. Napenda nimtambulishe mwenyekiti msaidizi, katibu wangu popote pale alipo, anyoshe mkono. Asante. Napenda nimtambulishe katibu msaidizi popote alipo, anyoshe mkono. Simuoni. Napenda nitambulishe makamu wake. Imekuja mbele yako. Kwa kweli imefanya kazi nzito, imekuja kutoa zawadi. Kwanza, zawadi ya kwanza, ile kitendo cha kuandaa wageni wote, kukuandalia sherehe kama hii, ndio zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili, sisi tumeona tumejipiga piga ka zawadi kadogo, kwamba tukisema tushike hela wasije wakakupora njiani humo. Tukaona tukupe kitu ambacho hakihamishiki. Tumenunua ka uwanja ka milioni 3, tutaanzia maisha hadi tutakukabidhi siku ya kuvunja kamati. Nimemaliza, asante.
Makofi mengi jamani kwa ajili ya
Baba ya mzazi wa Mgala, napenda kusema ya kuwa nitoe maneno mangapi haya kwa mtoto wetu Ima, maana kama Ima unavyomuona mkamwana wetu hapa anapendeza, na wewe mwenyewe leo unatikisa kichwa kwa sababu Wakwasanga wameogesha, ndio maana na wewe umefurahia. Hivi leo hii uko tayari ya kusema hata ndege ije mbebe, lakini sasa tunakusihi ndugu yangu, maana umemkuta yuko hivi anapendeza, tusije wakakuta Wakwasanga tena ana vidonda. Mmeoana, mtunze, mvumiliane. Kuparuana kupo, Bwana pewe sifa. Kuparuana kupo, lakini kinataka uvumilivu. Asanteni sana.
Asante studio. Karibu sana baba upande wa pili.
Ukisoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Pale mbele naomba mkaendelee, lakini pale juu tena anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Ulikuwa chumvi wakati uko kwa kina Sanga, ambayo haikuchachuka, haikuharibika. Ulikuwa nuru kama hizi taa zilivyokatika. Mungu saidia nikapata fundisho hapa. Ungekuwa giza, Nyelanyela singekuja Isapulano Njombe. Naomba hiyo nuru ikaendelee kung'aa. Unavong'aa hivyo, mmesema kwenye wimbo wenu mambo yote yaishie ndani. Kama kuna kupauka, naomba pia uyafiche yaishie ndani huko huko. Nisiwe na maneno mengi, lakini Mungu akubariki kwa haya uliyoyafanya leo. Naomba ukawe mchaji wa Mungu, asome sana neno, ogopa sana wapambe watakaosema huyu alikuwa na mchumba mwingine yuko hivi. Tumekuona ndo wewe na tunakufahamu wewe na huyo. Lakini leo mzee Nyelanyela, mimi ninajivunia nimepata mtoto wa kiume
Makofi mengi kwa baba.
wa kwako. Nitakapopata matatizo mimi kwangu nitamwita Nyelanyela, sio Sanga tena. Ukipatwa matatizo naomba umwite Sanga, huyu wa kwako, yule wa kwangu mimi.
Asante sana baba.
Asante.
Mungu akubariki. Makofi mengi Asante. Wapendwa, sasa ni saa 5. Wakina Kayemba, Mungu awabariki sana watu wa Njombe Isapulano. Yaani mmeniheshimu. Waliniomba walitaka wahi kuondoka pasipo hata kula, nikasema hapana. Subirini chakula tunamaliza sasa hivi, mkila tu mnaondoka. Hivyo basi Mungu awabariki kwa uvumilivu wenu. Nitaomba mama mchungaji kwa heshima nikuinue, utaombea chakula lakini pia utaombea safari. Wakishakula tu wapo huru kuendelea na safari. Lakini wakati huo bwana harusi anajiandaa zawadi sasa wakati mama anaomba.
Tazama Jehova, ulikuwa pamoja nasi Baba katika sherehe hii nzuri Bwana ambayo imepita mbele yetu jemedari. Tazama Jehova, tumekuona mfalme, tumeona mkono wako, msaada wa karibu, mwamba wa uzima. Baba, tumekuona mfalme wa Israeli. Tazama Baba, watoto wetu ninawaleta mbele zako mikononi mwako Jehova. Kaendelea kuwa pamoja nao jemedari, kaendelea kuishi pamoja nao mwamba wa uzima. Ukawe pamoja nao Baba, ukawashike mkono wako wa kiume mtakatifu na Mungu wetu. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha mtakatifu. Hakuna mwingine tena zaidi yako jemedari, Mungu wetu ishie milele. Tazama Jehova, Mungu wetu ishie milele, na waleta watumishi wako wote Bwana ambao wako ndani humu mfalme, na wakabidhi mbele zako mikononi mwako Baba. Ukawe pamoja nasi Jehova, ukawe pamoja nao mwamba wa uzima, kimbilio la uzima. Ninakemea kila nguvu za shetani, nguvu za kila namna ambazo zinajinua Baba juu ya watumishi wako, zikapate kushindwa katika jina lako Yesu. Ukaonekane msaada wa karibu, mwamba wa uzima. Tazama Jehova, tena tunaenda kupata cha mwili Jehova. Ninaomba endelee kuwa pamoja nasi mtakatifu.
Kaguse Bwana chakula kile, kaponye mtakatifu, katakase Baba na damu yako ya thamani. Wewe ni Mungu unayeweza Jehova, kaonekane msaada wa karibu, mwamba wa uzima. Tazama Baba, wengine wanaenda kuondoka mfalme, ninaomba ukawe pamoja nao mfalme wa Israeli, kashike usukani mwenyewe mtakatifu na Mungu wetu. Ninakemea kila nguvu za kila namna Bwana, roho za kila namna, roho za ajali ninaziseta katika jina la Yesu zisipate nafasi. Ukashike usukani wewe mwenyewe mtakatifu, Mungu wetu ishie milele. Tazama wengine wanapita vichochoro mfalme, ninaomba ukaonekane msaada wa karibu, ukawe pamoja nao. Shukuru, amen.
Bwana harusi, karibu kwa ajili ya zawadi wakwe. Baada ya hapo tutaenda kwenye chakula moja kwa moja.
Asante sana, asante. Zawadi yetu kama mnavyoona kwa wazazi wetu, kwa kuwa tunatoka nyumbani na tulikuwa tunaonekana kila siku, tukasema ni nini tununue ambacho kitakuwa kinasababisha kila siku watuone, nasi tukanunua vyombo hivi ili iwe kumbukumbu, na baba amwaishie, mama amwaishie mama chakula katika kila siku na atukumbuke. Nadhani ni hayo tu, basi tutatoa zawadi upande wa wakwe zangu na upande wa mama zangu huku. Barikiwe na Bwana.
Asante, karibu kwa ajili ya zawadi. Watu wa chakula, naomba utaratibu.
DJ Chika.
Kama safari yetu ile ambayo tuna. Asante. Basi sasa nitaomba studio, nitaomba ambapo umeketi hapo usiinuke mpaka floor manager atakapokuinua. Tuna utaratibu mzuri, kila mtu atapata chakula. Kwa hiyo tunaomba usiinuke kwenye kiti mpaka uongozi huu umekuinua, utaenda kupata chakula, utarudi. Asante sana studio.
Mbogoma. Waziri, mbona kama ina mke wako? Mke wako si huyu huko? Ngoja adirishe.
Yes, baraka zetu zote zimekuwa yes, walosema no na waseme yes. Oh, umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Umejulikana toka jana, umejulikana hata leo, umejulikana Yesu. Wapo walosema huwezi oa, lakini Mungu kakupa mke. Wapo walosema huwezi kuolewa, Mungu kakupa mume. Walosema huwezi kupata mtoto, Mungu kakupatia.
Walosema huwezi kujenga nyumba yako, Mungu amekupatia. Walosema huwezi kupata mume, sasa ni kicheko tena, sasa ni kicheko tena, sasa ni kicheko tena. Vile Mungu alivyokubariki, wanashangaa, wanashangaa baraka zako. Oh, hey. Twende mbele tu, mbele, mbele tu, mbele, twende mbele tu, baraka ziko mbele, Wakristo mbele tu, mbele, mbele tu, mbele, mbele tu, uzima uko mbele, wachungaji mbele tu, mbele, twende mbele tu, mbele, mbele tu, baraka ziko mbele. Pastors Music.
Umefanyika kuwa namna